Huyu mama anaitwa Gloria, anapenda sana kusifu na kuabudu muda wote yani. Ana haya mavazi yake maalum ambayo huwa anayavaa mara nyingi akiwa anasali. Akishapiga maombi ya asubuhi huwa anaenda kuwakurupua na watoto wake waanze kusali pia. Ana watoto wawili wa kike, mmoja anaitwa Favor na mwingine anaitwa Blessing. Upande wa pili tunakutana na rafiki yake Gloria, anaitwa Ifunanya. Ifunanya naye anapenda sana kusali pia kama shoga yake tu, lakini pia ana mtoto mmoja wa kiume bisho kinoma, anaitwa Jason. Hapa penyewe ananyonga kitu, anakula sana bangi, lakini kwa kujificha sana. Sasa kutokana na usela mwingi wa mchizi alishawahi hadi kulala na huyu dada wa kazi, na baada ya wiki kadhaa dada wa kazi akaanza kutapika ovyo, dalili za mimba hizo. Sasa kuna siku Jason akaja na demu mwingine akampitisha mlango wa nyuma, halafu yeye akaja ndani akamtoa mama yake sebuleni ili asisanukie mchezo, ili ule demu wake apite. Wakati huyu dada anaingia, dada wa kazi akamuona bana, ila kusema kitu akakausha tu. Baadaye bi mkubwa akala pozi hapo sebuleni, akamuita dada wa kazi kumuuliza kama kaivisha chakula cha mchana. Dada wa kazi kufika pale akajihisi kutapika tena. Bi mkubwa akajua tu tayari kimenuka. Alivyorudi akaanza kumuhoji ni nani kampa hiyo mimba. Mdada akasema ukweli tu kwamba Jason mwanae ndo kampatia hiyo mimba. Ikabidi mama amuite Jason. Jason akasogea eneo la tukio. Mama huyu ndo kanipa ujauzito. Jason akaruka futi bilioni 1. Una matatizo sio? Nani kakupa mimba? Jason, mbona unakataa wakati wewe ndo umenipa hii mimba? Jason mkavu hataki kukubali. Mama, yani tunavyoongea sasa hivi Jason kaingia na msichana humu ndani, yuko chumbani kwake. Msichana nyumbani kwangu? Mimi? Mama, mimi sijaleta mtu. Ngoja mama niende nikamlete. Unaenda wapi wewe? Muache akamlete. Mama, unanijua kabisa, nitaletaje msichana bila wewe kujua? Yani ni bora isiwe kweli. Mama, unanijua mwanao, sinaga hizo. Dada wa kazi akaja na demu wa Jason. Na huyo ni nani? Aha, okay. Hao amepanga. Yeye ndo kamleta humu ndani. Wewe njoo hapa. Wewe ni nani? Hujijui wewe ni nani? Huwezi kuongea. Okay, unanijua mimi? Hapana. Tushawahi kukutana? Unajua jina langu? Hapana. Wewe Elena ulikuwa wapi wakati huyu anaingia humu ndani? Yaani mama, Jason alivyokutoa nje ndo huyu akaingia kwa mlango wa nyuma. Mimi? Mama, huyu anadanganya. Kwa hiyo Jason unanichezea eh? Mama, sikuchezei. Hem, na wewe ongea, wewe ni nani? Mimi mwenyewe sielewi nimeingiaje humu ndani. Kwa hiyo hujui umeingiaje humu. Hata hivyo mama, Jason anavuta sigara, anakunywa pombe, mambo ni mengi mno ndani ya chumba chake. Mimi navuta sigara? Hem, ngoja nikakuletee bangi zake. Yaani ukiingia chumbani kwangu nitakachokufanya. Hem, muache afate. Mama, mimi siwezi vuta sigara. Halafu na wewe ni nani? Hem, jielezee. Yaani mimi mwenyewe sijijui, sielewi. Elena akaja na kete zote za mchizi, laita nyingi. Jason unavuta sigara? Wewe hiki nini? Mama, huyu ndo anavuta sigara humu ndani. Umetoa wapi haya madude yote? Basi Elena alimlipua Jason pande zote mzee, kisa kakataa ujauzito. Alafu kumbe kiuhalisia hana hata hiyo mimba. Basi Ifunanya alijisikia vibaya sana, hakujua kama mwanae kafika level mbaya kama hizi za kuvuta bangi ndani kwake. Akamuita shoga yake Gloria kumwambia hali ilivyo. Mwanzoni alikuwa anafikiria kumpeleka soba au akampeleke kwa baba yake. Gloria akamwambia, we ni shoga yangu kitambo, kwa hiyo kabla hujafikiria kumpeleka soba au kumrudisha kwa baba yake, hemu mlete kwangu, nitamdumbukiza kwenye maombi mazito na kutubu kwingi, nipe miezi 3 tu. Ifunanya akakubali bana, akaenda kumfata mchizi akamwambia, paki kila kitu chako, unaenda kukaa kwa rafiki yangu Gloria. Mchizi hakupewa hata nafasi ya kuuliza maswali, bi mkubwa akasepa. Kweli mzee Gloria akaondoka na Jason, akaanza kumzingua humu humu ndani ya gari, ajue kabisa akahamia kwenye moto mwingine. Kufika nyumbani, Favor akafurahi sana kumuona mchizi, huwa anampenda sana jamaa, hatimaye kaja kuishi kwao. Muda huo Blessing hataki taarifa za Jason kabisa. Sikia we dogo, kuna sheria humu ndani, hii ni nyumba ya maombi tu. Jason akanong'ona. He, umesema? Sijasema kitu mama. We sema, acha tujadili, funguka. Umesemaje? Sijasema kitu, au sio? Aya, sheria namba 1, hakuna kuvuta sigara humu ndani. Sheria namba 2, hakuna kunywa pombe wala kimiminika chochote chenye kilevi humu ndani. Sheria namba 3, sitaki kuona rafiki wala shoga yoyote ndani ya nyumba yangu. Hii ni nyumba ya maombi tu, tupo hapa kimkakati zaidi. Aya, nenda chumbani kwako kajiandae na maombi. Mchizi akafika chumbani akawa anapanga panga vitu. Mara Favor akaingia mule chumbani akamkumbatia mchizi. Hawa washikaji wanajuana sababu Jason alikujaga kipindi cha nyuma kidogo na Favor huwa anamzimikia sana jamaa. Haya bana, kesho yake asubuhi kengele za kwenda kusali zinapigwa nyingi. Wewe amka, ni muda wa maombi. Utakuwa unavaa hizi nguo muda wa ibada. Ile nataka asepe, akaona laita. He, he, he. Nilikwambia wewe hakuna kuvuta humu ndani. Mimi sijavuta chochote, nimeikuta tu laita hapo. Ah, unaona una perfume kabisa. Unadhani sijui eh? Baada ya kuvuta mnapuliziaga perfume ili watu wasijue kama mmevuta. Kikwapi kijiti? Ikwapi bangi ulovuta? Jason anagoma tu. Bi mkubwa akaanza kupiga msako pale ndani. Akafika mpaka kwenye makabati, akapanda juu akakutana na kete. Hiki nini? Mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo umeleta cha Mjamaika kwenye nyumba takatifu. Akaanza kumchezeshea makofi pale, alikula makofi mengi kishenzi. Baadaye Jason akavaa nguo nyeupe, wakaenda kwenye jumuiya nje ya nyumba hapo. Alikuwa achezi anashangaa tu. Bi Mkubwa akamleta mbele akamkomalia mpaka mchizi akaanza kucheza. Noma sana. Lakini tukiwa tunaendelea na hili cup, naomba nikukumbushe kwamba kama unahitaji tops, t-shirt, skinny jeans, boyfriend jeans pamoja na cargo pants na accessories za aina zote, basi wacheki Bongo Mitupio. Wanapatikana Kariakoo Big Boni na wanafanya delivery pia. Hata kama upo nje ya nchi mzigo unakufikia. Wacheki kupitia namba 0682931059 au wacheki TikTok na Instagram @bongomitupio. Baadaye Jason akampigia simu mama yake, analalamika kwamba anateswa tu huku, hajala jana usiku, alafu leo kapewa taarifa kwamba kuna mfungo, kwa hiyo kula mpaka jioni. Mamake hakumpa ushirikiano wowote, akamkatia simu. Anataka mwanaye abadilike. Olewa olewa o emia dura olewa o olewa olewa o emia dura olewa o olewa olewa o emia dura olewa o. Akatokea Jason, bi mkubwa akaendelea na goma lake. Mama nisikilize basi, kuna nini? Huoni nina sali? Mama mimi nina njaa bana, nina njaa. Sikula jana usiku afu leo unasema nifunge, nitawezaje sasa mimi? Kwa sababu ya msosi ndo ukaamua uvunje maombi yangu. Na nikakutuma wewe? Kwani mimi ndo nilikwambia usile? Hakuna mtu humu ndani kula mpaka saa 12 jioni. Yaani ni mikwara tu. Na leo usiku usile sawa eh? Maana kesho tuna mfungo tena. Yaani nimejipanga kudili na wewe kimwili na akili. Jason akaondoka kwa hasira pale. Ole wako uje unisumbue tena nikiwa na sali. Roho Mtakatifu samahani, nimerudi tena. Naomba tuendelee. Olewa, olewa o, emia dura, olewa o, olewa, olewa o, emia dura, olewa o. Jason akatoka mpaka nje kajaa kifua kwa hasira. Haamini kama anashinda njaa leo. Blessing akamkuta hapa. Uko sawa? Unamuuliza nani? Kamuulize mama yako mpuuzi alionitoa kwetu kunileta kwenye hili nyumba la mateso. Wewe msiongee hivyo kuhusu mama yangu. Nisiongee kivipi? Mnajiita Wakristo afu mnalaza watu njaa. Walivurugana pale, mchizi akaondoka tena kwa hasira. Kufika chumbani anakutana na Favor. Unafanya nini humu? Hem, tulia basi. Nimekuletea kitu. Akanyanyuka akamgea chakula. Mchizi hakuamini akakikwapua akakaa chini akaanza kula. Wewe endelea kuenjoy. Sijui hata kwa nini mama yangu anakutesa. Ila kula ukimaliza pulizia perfume sawa. Kisha akasepa. Wakati mchizi anaendelea kula akamsikia bi mkubwa anakuja maeneo ya chumbani kwake. Akaruka chapu kuweka chakula kabatini. We, ulikuwa unafanya nini hapo? Hamna kitu, nataka kujiandaa tu na maombi. Mara akasikia harufu ya msosi. Akaanza kuchezesha pua humo ndani. Nasikia harufu kama ya vitunguu, nasikia spaghetti. Jason akapambana naye kwa dakika kadhaa, bi mkubwa akasepa. Mchizi akatoa msosi akaendelea kula. Baadaye bi mkubwa yuko nje, anasikia mchizi anaimba nyashi na nyashi, nyashi na nyashi kwenye nyumba yangu. Akaingia ndani chap, akamkuta mchizi yuko bize na nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Akamweka mjani wa makalio. Endelea kuimba usiache. Unaacha nini sasa? Yaani unaimba mashepu na makalio. Unatumia mdomo huu huu ambao tunatumia kusalia na kufungia. Alichezea fimbo mchizi mule ndani. Haya bana, baadaye Blessing anaosha vyombo, Jason akasogea hapa. Akaanza kumuomba msamaha kwa kumjibu vibaya mwanzoni. Blessing akamwambia, labda unisaidie kuosha vyombo ndo nitakusamehe. Mchizi akakubali. Kwa hiyo akawa wamesameheana hivyo yani. Favor naye akawakuta pale, akamkwapua Blessing. Favor akafurahishwa sana na jamaa kuanza kuwa karibu nao, mpaka anawasaidia kazi na nini, lakini kwa Blessing hapana, bado hamuelewi kabisa jamaa. Haya bana, baadaye wakawa wanacheza karata na nini, washaanza kuzoeana taratibu. Sasa ni wazi kwamba Jason kaanza kumzimikia Blessing, na muda huo huo Favor kazimika na Jason, anamletea zawadi na nini, anamfungukia kabisa anampenda, lakini jamaa anamkataa kweupe kwamba anampenda kama dada yake tu. Kisha akatoka akaenda kumfungukia Blessing kwamba anampenda. Blessing akasema hawezi kudate na mtu ambaye anafanya dhambi, hata Biblia imekataza. Mchizi akasema atabadilika kwa ajili yake, lakini Blessing hakumpatia jibu. Sasa kuna siku Jason akawa anaongea na mshikaji wake, wote wavuta bangi tu. Mchizi anampa experience yake hapa alipohamia, anasema akivuta tu harufu inajaa nyumba nzima, kwa hiyo hali kabisa vitu siku hizi. Mshikaji wake akampa idea mpya ya kuipika bangi kwenye wali, unapata stimu kabisa fresh. Jason akafurahi sana kupewa hiyo idea mpya. Hapo hapo akaingia jikoni mzee, akaanza kupika, akapika vizuri mno unaambiwa, akatia na kitu chake kama anatia chumvi vile. Alivyomaliza akasepa. Huku washikaji wanajiandaa kuingia kwenye maombi, Favor akapita jikoni kwanza, akakuta msosi umeandaliwa fresh, akajipakulia akaanza kula. Bi mkubwa na Blessing nao akasogea dining. Favor akamwambia hichi chakula jamani ni kitamu sana, akaenda kuwapakulia pia bila kujua kabisa kama msosi una bangi ndani yake. Washikaji wakala wakajiachia kabisa, tena msosi ulikuwa mtamu balaa. Jason akawakuta wanakula. Hivi jamani, mnakula chakula nilichoandaa mimi? Akawa anawakataza kula, akiulizwa sababu anashindwa kusema, kwani walimuelewa sasa. Mchizi akapagawa mara mbili. Haya bana, muda wa jumuiya ukafika. Kwenye nyimbo za kusifu pale, bangi ishapanda kichwani sasa. Blessing anazunguka tu, anaua hadi mauno. Favor ndo usiseme, waumini wanashangaa tu. E bana, leo vipi? Wamekuwa kama vichaa, kila mtu anajitupa kwa namna yake.
Bangi ilivyoisha, lawama zote kwa Jason. Bi mkubwa analia huku analalamika kinoma, hivi nimekukosea nini Jason? Lengo langu ni kukutoa tu kwenye hayo madhambi. Blessing naye akamwashia sana moto jamaa. Hakuna aliyemwelewa Jason zaidi ya Favor tu. Usiku mwingi Gloria akampigia mama yake Jason, akampa taarifa jambo lilivyotokea. Ile ilimuuma sana Gloria, ila akasema atamnyoosha tu mchizi. Basi mchizi akawa anajaribu sana kumuomba msamaha Blessing, lakini Blessing haelewi. Alokuwa anamuelewa mchizi ni Favor peke yake. Ile ilikuwa inamtafuna sana jamaa. Alijihisi mwenye hatia sana baada ya lile tukio. Aliendelea kukomaa kumwomba msamaha Blessing kwa sababu anampenda sana pia, lakini wapi, Blessing bado mgumu. Yaani kwa nini utulishe bangi? Ikabidi mchizi tu aanze kusali mwenyewe, labda maombi yatamsaidia. Akamwomba na msamaha bi mkubwa. Bi mkubwa akamsamehe tu kiroho safi, na hapo Blessing naye akamsamehe pia mchizi. Wakaanza paka kusoma Biblia pamoja na nini. Mchizi akawa anawahi kwenye maombi, anakuwa mtu wa kwanza yani, mpaka bi mkubwa anashangaa, eh bana eh. Mwisho wa siku bi mkubwa anakuja kumchukua Jason warudi nyumbani. Jamaa hataki kurudi, anasema anataka abaki hapa hapa aendelee kupata maombi. Kumbe yuko kimkakati tu, anataka aendelee kupata muda mwingi na Blessing kipenzi chake. Bi mkubwa akamruhusu tu kwa sababu mchizi alisisitiza sana. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa I Met an Angel. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi wana E7 Beats kwa kulifanikisha hili swala. Tumefika subscribers 200,000, nashukuru sana. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi ili tufike subscribers milioni 1 kabla mwaka hujaisha. Mimi hapa ni KONKA Konka na hii hapa ni E7B. Subscribe na turn notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.